Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda ameelezea kusikitishwa na kitendo cha wananchi wa Bukoba mkoani Kagera kuuziwa sukari shilingi 2000 kwa kilo pamoja na sukari hiyo kuzalishwa kilomita 75 toka eneo hilo. Mapigano yanaendelea kati ya majeshi yanayounga mkono kiongozi wa Libya Kanali Muammar Gaddafi na yale ya waasi wa nchi hiyo. Na katika michezo, mwendesha baiskeli Juma Sanga wa Dar es Salaam aibuka mshindi wa kwanza katika mbio za kilomita 60 zilizofanyika Dar es Salaam leo. Habari za usiku huu, wapenzi watazamaji popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka ITV. Jina langu naitwa Albert Nitwa na nitawaletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaianza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda ameelezea kusikitishwa na kitendo cha wananchi wa Bukoba mkoani Kagera kuuziwa sukari shilingi 2000 kwa kilo moja pamoja na sukari hiyo kuzalishwa kilomita 75 toka eneo hilo. Mwanahabari wetu Shaban Tole anaripoti.
Wa Bukoba mjini waliojitokeza kwa wingi katika mkutano wa hadhara, Mheshimiwa Pinda amesema kuwa akiwa mkoani hapo atahakikisha kuwa anaongea na wasambazaji na uongozi wa kiwanda cha uzalishaji sukari kilichopo mkoani hapo ili ajue chanzo cha kupanda kwa sukari, ambapo amefafanua kuwa hata yeye hakubaliani na bei hiyo.
Maana bei ya shilingi 2000 ndio mimi nanunua huko Dar es Salaam, Dar es Salaam. Wewe mtu wa Bukoba hapa, kwa nini unaipata kwa shilingi 2000? Imesafiri imekwenda Dar, baadaye nikarudi hapa. Maana hapa ni kujua tu nani msambazaji wa sukari. Yuko Bukoba hapa eh. Wewe kwa nini unauza kwa shilingi 2000? Mimi nadhani hapa gavana hapa tukasirike tu. Na mimi nikienda kiwandani pale nitamuuliza Saif, hii sukari ya Kagera hapa mnaisambazaje? Kwa nini mpate kwa bei kubwa? Hakuna sababu hata. Ukiona hivyo yuko mtu mmoja ananufaika nufaika tu hapa bila sababu yoyote. Hana sababu hata.
Awali wakimkaribisha mkoani hapo, wazee wa manispaa hiyo wamemwomba waziri mkuu kulishughulikia swala la matibabu ya wazee na kudai kuwa swala hilo ni moja ya kero zinazowakabili.
Bure kwa wazee itekelezwe bila kuwepo mlolongo mrefu. Tunaomba uwepo utaratibu mwepesi zaidi ambao wazee wataweza kupata huduma hii kwa urahisi. Tunaomba vikao vya kufanya maamuzi mbalimbali au uwakilishi, sisi wazee tupewe nafasi ili tuweze kutoa mchango wetu wa mawazo. Uwakilishi huu ni kuanzia ngazi ya serikali za mitaa hadi bungeni.
Katika taarifa yake kwa waziri mkuu, mkuu wa mkoa wa Kagera Bwana Mohamed Babu amesema kuwa asilimia kubwa ya wakazi wa mkoa huo uchumi wao unategemea kilimo, lakini sekta hiyo imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo magonjwa hatari ya mazao ambayo yanaendelea kuenea kwa kasi mkoani humo.
Magonjwa ya mimea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kilimo chetu kinakabiliwa na magonjwa hatari ambayo kama hayakudhibitiwa athari zake ni kubwa kwa uhakika wa chakula na kipato. Magonjwa hayo ni pamoja na mnyauko bakteria wa migomba au tunaoita sana njano, mnyauko fuzari wa kahawa na batobato kali ya mhogo. Kwa kushirikiana na kituo cha utafiti cha Maruku, wakulima wameelimishwa dalili na sababu za kuenea kwa magonjwa haya na hatua za haraka za kuchukua.
Tunasema tumepata ukame kutokana na mvua za vuli kukosekana. Hali ya chakula katika mkoa wetu sio nzuri, na hasa kwa baadhi ya mawilaya. Tunayo pia kama alivyosema na chama tumeiona magonjwa ya mazao.
Nikiripoti kutoka Kagera, Shaban Tole, ITV.
Waathirika wa milipuko ya mabomu Gongo la Mboto wanaoishi katika mahema wako katika wakati mgumu kutokana na kushindwa kuishi ndani ya mahema hayo kwa kuwa hayana uwezo wa kuzuia maji na hivyo kuvujisha ndani mvua zinazoendelea kunyesha. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Wakizungumza na ITV nje ya mahema yao, waathirika hao wamesema yaliwafaa wakati wa jua, lakini sio sasa. Aidha, wameiomba serikali kuhakikisha inawajengea nyumba zao kabla ya msimu wa masika hujaanza ili wasije wakapata madhara zaidi.
Ni Nikamwambia yule nani mtendaji wa kata, akasema bana, swala hili kwetu tumeliona, tunatafuta mahema. Na nikamweleza kuhusu hata magodoro yale. Vile vigodoro ni vidogo, akaniambiaje hivi ni vya dharura, lakini mtaitoa magodoro mengine. Nikasema haina tatizo. Basi sasa nimerudi jana, tumekaa usiku kwa saa 8 au saa 9 hivi, kama sikukumbuka hivyo. Baada ya hapo nikasikia manyunyu. Wakati huo nikamwambia vijana wangu, ningejaribu kufagia kule chumbani kule, ingaje kumebomoka, lakini kutatusaidia hata kusimama.
Ombi letu kwa serikali, tunaomba tu tufanyie haraka, ili kwa sababu tunaondokana na muda tuliokuwa nao, tunaenda muda wa masika. Kwa hiyo masika itazidi kutuathiri na hata hii ubovu wa nyumba itazidi kuathirika. Inaweza ikaanguka yote zaidi, ilikuwa tu ipo kiasi, itazidi kuwa ubovu.
Akijibu malalamiko ya wananchi hao kuwa wametoa mahema ambayo yamepitisha maji, kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki amesema wanalifanyia kazi na ikibidi watanunua mahema mapya. Ni katika hema hili ambalo kwa namna moja au nyingine limeweza kuwafaa wahusika, lakini wakati huu wa mvua hema hili limeonekana kwamba haliwezi kuwasaidia kabisa na wamelazimika wananchi hawa kulala nje. Nikiripoti kutoka huku Gongo la Mboto, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.